Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mbosso Khan pamoja na video ambayo wako wana shoot ya number 1 ambayo Mbosso Khan kashirikishwa na Billnass. Unaona bwana. Sasa kuna video hapa bwana wakiwa location wana shoot. I say. Unaambiwa bwana, hii usitume mtoto kazini kwa sababu kuna wakubwa wanafanya kazi. Usitume mtoto kazini, kuna wakubwa wanafanya kazi. Mbosso Khan kwenye 1 na 2 anamshika mtoto wa kike mpaka watu hapa wameanza kusema. Ommy Dimpoz anasema natamani kuwa msanii na mimi. Billnass akaja akasema kwenye ile kolabo yetu jiandae, naleta watu kutoka Afrika ya Kaskazini huko. Yeye akaja akasema vile BASATA wako YouTube toka jana wanasubiri video itoke. Yeye akaja akasema kwamba mtu umetoka zako kanisani hutaki kutenda dhambi, unasema ngoja niingie Insta nitoe stress, unakutana na hiyo video. Yeye akaja akasema papu Zambia kuzini hii hapa, unachapwa nayo usoni. Yeye akaja akasema pia kwamba wapumzike kwa amani wenye mademu, video queen. Yeye akaja akasema pia kwamba kuna watu wanatamani wawe hiyo mikono, kwa sababu kwamba sema sere kwenye hizi mambo utakujaga baka kwenye video. Yeye akaja akasema pia kwamba ila aka kababa bwana ipite video hakaja Tomasa future wife wa mtu labda sio kenyewe, kwa sababu kwamba ila kuwa na mke au mchumba video vixen ina kulima kwamba ni kulima miwa karibu na shule, haki ya Mungu. Yeye akaja akasema kwamba kazini kuna kazi. Yeye akaja akasema kama ndo hivi naanza mziki rasmi, anasema mnisapoti ndugu zanguni. Yeye akaja akasema Mbosso Khan, kama umepania kwamba hata kama sijala nyama basi hata mchuzi. Yeye akaja akasema mshike huyo, huyo ni Rich Mitindo. Yeye akaja akasema anayesoma comment hii Mungu akujalie mwaka huu uwe wa baraka kwako. Yeye akaja akasema sema dada ana mguu sema rangi tu. Yeye akaja akasema kwamba anasema wanangu wa smoking room. Yeye akaja akasema pia kwamba tulisema Billnass kashika sana ila bwana mwamba huyu hapana isee. Yeye akaja akasema pia kwamba hatoki mtu. Yeye akaja akasema kwamba kazini kuna kazi, sele acha hiyo. Meja Kunta akaja akasema mshedede, natamani kuwa kama wewe kaka. Yeye akaja akasema kijana unapenda kujitotosha huyo. Yeye akaja akasema kazini kuna kazi wazee, kwa sababu kwamba Kilungi haya mambo anayapenda sana bro. Yeye akaja akasema aisee, Mbosso unahakikisha hela uliyomlipa anaitendea haki. Huyo akaja akasema pia kwamba baada ya wiki mbili unashangaa kazaa naye, huyo ndo Mbosso bwana. Yeye akaja akasema huyu jamaa bwana anawafaidi sana. Ukiambiwa unaenda kuplay video vixen lazima ukaloe kidogo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba asante sana kwa kunifundisha kufuatilia back voice. Yeye akaja akasema pia kwamba ila umeme sasa. Yeye akaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa msanii jamani, kwa sababu kwamba hizi kazi motoni bila ya swali hiyo siku. Yeye akaja akasema pia kwamba kaa umezidisha mzee. Yeye akaja akasema huyu demu kakomaa miguu. Yeye akaja akasema pia kwamba ndo ulichoona mzee, kwa sababu kwamba tatizo uko busy sana na ushetani wa Mbosso. Yeye akaja akasema pia kwamba Mbosso kwenye mademu zao, wenye mademu zao video vixen wana mioyo. Huyu akaja akasema pia kwamba engineer soma hiyo, kwa sababu kwamba sijui kile kipaji changu cha kuimba kilipoteleaga wapi, kwa sababu kwamba baby nataka kuwa video vixen. Sema mshedede huwa anakomesha sana. Yeye akaja akasema pia kwamba dadeki hela ya Mbosso kila lazima na yeye atumie alichokilipia, kwamba lazima na yeye atumie alichokilipia, utashikwa shikwa mpaka mwili ujute. Anasema hela ya wanaume yani video vixen mpaka iishe yupo hoi. Yeye akaja akasema pia kwamba na anavyopenda hayo mambo sasa, kwa sababu kwamba wewe acha kabisa, yani mke wake ajipange, ajue kabisa anaolewa na mtu wa aina gani, asije akaanza kutiatia huruma huku. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndoto zangu zilikuwa nije kuwa msanii, basi tu Mungu ana mipango yake.
Chemicals, they take us high.